Leo ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikosi kimeingia jana hapa Singida, na jana hiyo tulifanya mazoezi kwenye uwanja wa Fresho, na leo tulikuwa na mazoezi kwenye uwanja wa System Kambarage tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Tukamkosa Saido Ntibazonkiza ambaye aliumia katika mchezo wa JKT Tanzania, hivyo akajaribu kufanya mazoezi lakini pia ikashindikana. Kwa hiyo yeye amerejeshwa Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo na matibabu kwa maelekezo ya benchi la ufundi na timu ya madaktari wa Yanga. Kwa hiyo yeye atakosekana kwenye mchezo, lakini otherwise wachezaji wengine wote wako vizuri, tunamshukuru Mungu.
Na madaktari hawajaweka wazi kwamba majeraha yanaweza kuwa ni makubwa kiasi gani.
Ndio maana anakwenda kwenye vipimo kwa sababu huku timu iko safarini. Kwa hiyo kitu kinachoweza kufanyika kwa huku ni kuangalia kwamba kutokana na tatizo hili akapimwe, ili akishapimwa vipimo vile vitaleta majibu na majibu yale yataonyesha ni namna gani na tatizo hasa kubwa ni nini, ukubwa wa tatizo huu utachukua muda gani kuwa hili ili mchezaji aweze kupona. Kwa hiyo hilo ndio maana unaona amewaishwa kwa ajili ya kupata vipimo, lakini kwa huku benchi ya ufundi limekuwa limeshindwa kumtumia kwa sababu ya hayo maumivu aliyoyapata.
Kwa hiyo baada ya ushindi pale Dodoma, pana shaka mtauendeleza pia wimbi la ushindi hapo kesho.
Tunaomba Mwenyezi Mungu tuendelee na nia yetu ni kuendelea kupata ushindi katika mechi zetu zote zilizoko mbele yetu ikiwemo hii mechi ya kesho. Lakini Mwenyezi Mungu pia ana kudra zake na mipango yake. Lakini sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.